Kwenye eneo bunge la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu imejawa na furaha baada ya mwanao aliyetoweka miaka 34 iliyopita kurejea nyumbani. Anastasia Njeri ambaye sasa ni mama wa watoto sita alitoweka nyumbani kwao kwa njia tatanishi miaka 34 iliyopita, huku ujio wake ukiwapa wazazi na familia yake utulivu na furaha tele, kwani baada ya miaka mingi walidhani kuwa mwanao alifariki na hivyo kukosa matumaini ya kupatikana tena. Kulingana na wazazi wake Patrick Kariuki na Gladys Wamaitha, mwanao alionekana kule Kisumu na dereva mmoja kutoka kijiji chao aliyekuwa kazini alikopatana na Njeri na kumtambua na kisha kumpatanisha na familia yake katika kaunti ya Kiambu.
Kaenda akalala nje, kuacha mtoto mdogo, akaogopa baba yake asikuje kuchapwa. Sasa kutoka hapo akaenda na akapotelea. Sisi naye tukakaa, tukangojea, tukafikiria kama amepata bwana atakuja kusema pale alienda bwana wake. Sasa hatukumpata, hakukuja mpaka miaka hiyo yote, miaka 34.
Kutoka huku nilitoka 1980 90 na nilienda nikaoleka. Sasa vile nienda nikaoleka, kwenye nilioleka nikazaa watoto tatu. Watoto tatu, baba yao akakuja Nairobi akapotelea huko, hata tujuingi penye aliendanga. Huyu na ule na Dan. Alafu sasa vile nitoka huko nikaoleka kwingine. Huko nimezaa watoto wawili. Sasa hii nakaa Kisumu na nitarudi huko kufanya kazi nikiwa na roho safi yenye ya kukumbuka nimepata wazazi wangu. Hata kama ni namba za simu nitakuwa nayo wakati nakuwa na nini mawazo ingine tofauti na wasiliana nao tuna.
Anastasia Njeri alitoka hapa 1990 na ameenda amerudi 1924 2024 na amekuja na watoto.
Raha iliyoje mwana mpotevu kurejea nyumbani.